Wilaya ya Nanyumbu iliyopo mkoani Mtwara imekuwa ikipata matokeo mabaya katika mitihani yake ya kimkoa na kitaifa na kupata zawadi ya kinyago, hali ambayo imekuwa ikimuumiza sana mkuu wa wilaya hiyo Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo. Na hali hiyo imekuwa ikichangiwa na ubovu wa miundombinu ya majengo ikiwa ni pamoja na madarasa, ukosefu wa nyumba za walimu na hata baadhi ya wazazi kutoa ruhusu watoto wao kufaulu. Moja kati ya shule zenye miundombinu mibovu ni pamoja na shule ya msingi Namatumbusi inayopatikana kwenye kata ya Mikangaula ndani ya wilaya hiyo, ambayo ina vyoo vibovu, vyumba vya madarasa chakavu na hata kulazimika kutumia nyumba ya mwalimu kama ofisi ya shule hiyo. Faida Online TV tumefika shuleni hapo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV.
Katika shule yetu tuna changamoto ya majengo, vyoo. Kiukweli tunapata shida sana katika kupata elimu kwa wakati. Kuna muda kama kipindi hiki cha kifuku tunakuwa na shida sana katika kusoma, maana kuna muda zinakuwa mvua zinasumbua, kwa hiyo hatupati elimu kwa wakati.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mohamed Yahaya, ni mwalimu kiongozi shule ya msingi Namatumbusi. Kiukweli tuna changamoto ya vyoo, tuna changamoto ya madarasa kwa sababu kuna madarasa matatu yanakaa nje, lakini pia tuna changamoto ya ofisi za walimu. Yaani saa hizi hapa tunatumia nyumba ya mwalimu kama ofisi. Kwa hiyo kwetu sisi inatuletea shida kidogo, japokuwa kwenye mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji haituathiri sana kwa sababu tumeamua kufanya kazi. Kwa maana kwamba tulikubaliana na walimu kwamba tuna jukumu la kufundisha, ndio jukumu letu sisi la kwanza. Kwa kama jukumu letu ni hilo, jukumu la majengo na miundombinu na ukarabati kwa sehemu kubwa ipo ni jukumu la serikali pamoja na wazazi. Kwa hiyo sisi tukasema tutimize kwanza jukumu letu. Ile jukumu letu tutakapolitimiza, ina maana litapelekea sasa kufikia malengo yale ambayo taasisi yanaitaka, lakini pia nchi kama nchi yanataka ni yale ya ufaulu, kuhakikisha watoto wanafika sekondari.
Tumekuja kuangalieni jinsi mnavyoendelea na taratibu mzima za kupata elimu. Sawa sawa, eh? Mkae mkijua kwamba elimu ndio msingi wa maisha. Mtu asikudanganye kwamba afanya vibaya, afanya vibaya. Maisha yapo tu, haiwezekani bila elimu maisha hakuna. Tuko pamoja? Kwa hiyo mnatakiwa mjifunze kwa bidii na juhudi zote ili kuhakikisha kwamba mnajikwamua katika maisha yenu ya kila siku. Tuko pamoja? Ujio wetu ni kuja kuangalia mazingira mnayojifunza, kama ni mazingira sawasawa au mazingira yana dosari, ili serikali basi ifanye juhudi za makusudi ikishirikiana na wazazi wenu ili kuweka sawa mazingira hayo ili mpate elimu iliyokuwa bora.
Kusudio lako kwanza tukushukuru kule kuja kwako, kwa sababu umeacha shughuli nyingi, lakini ukasema twende Namatumbusi nikajionee mwenyewe. Mimi leo nasema asante sana mwenye. Lakini pia wanafunzi hawa baada ya kuona hivi hali halisi umeiona, tumekupeleka kule kwenye vyoo, hali halisi umeiona, darasa letu jinsi lilivyo, na pia lile darasa ambalo halijamalizika. Sisi tukuombe tu, kwa sababu umeshakubali kuja hapa, naomba tuchukulie hili jambo kwa umakini na tufanyie kazi. Tushukuru sana wana Matumbusi vile utakavyoona, kwa sababu yupo na afisa elimu ameshaona madhara haya jinsi yalivyo na watoto wanasomea nje. Tukuombe tu tushirikiane na sisi, na mimi najua juhudi zako kama mwenye wa kata hii na mwenye wa wilaya mzima, hii shule itakuwa bora na utawasaidia vijana hao kutokusoma nje. Sisi zamani ndio tuliokisomea nje, tukiona mvua tunaondoka, lakini sivyo hivi kwa sasa hivi. Na kwa bahati nzuri nataka nikuambie, shule ya msingi Namatumbusi kulikuwa na watoto 40 waliofanya mtihani mwaka jana na wote wameshafaulu, wapo pale sekondari.
Tumekuja kuzungumza kuangalia uhalisia wa mazingira ya kwenu. Sio mazingira mazuri sana na sio mazingira mabaya sana kivile, lakini kuna haja sasa ya serikali kufanya maamuzi magumu na mazito kwa ajili ya kuleta mustakabali wa maendeleo ya shule. Kama ambao wangekuwa nakwenda chooni kama uzito mdogo au mwepesi kama wa kwangu huu, nafikiri wote wangekuwa wametumbukia mle ndani. Kwa hiyo mimi nikuagize afisa elimu uondoke na haya, na ikiwezekana atekelezeke kwa haraka sana. Umeona madarasa yalivyo, hii darasa hili linahitaji kulifumua, hilo kulifumua ya ujenzi boma, kulifumua kule juu kuna shida, kulifumua hapa chini ili ilete sura nzuri, boma kumalizia, lakini kipekee ni matundu ya vyoo.
Nafikiri likiwa la kwanza hilo itakuwa jambo la afya na lenye heri. Kwa niombe tusaidiane, serikali tunapohangaika, Mheshimiwa Rais anapohangaika kuhakikisha miundombinu yote ya wanafunzi mahala popote, sio hapa tu, Tanzania nzima. Tanzania nzima Mheshimiwa Rais anahangaika na serikali yake na wasaidizi wake. Ndio kama sisi wasaidizi wake tunahangaika, tunakuja huku ili kuona kwamba afya, utulivu wa wanafunzi kusoma kwa raha na kufaulu na kuingiza vichwani akili zao inafanikiwa. Nafurahi kusema kwamba mwaka huu wilaya ya Nanyumbu imetoa vijana 18 kwenda vipaji maalum, kwenda shule maalum. Na anasema hivi, anachelewa kusema kwamba bahati nzuri tena kwamba watu wa Nanyumbu mna akili sana, wanangu wa Nanyumbu mna akili sana, kwa sababu wote 18 wametoka shule kama hizi hizi za Namatumbusi. Hakuna shule hata ya private ndani ya wilaya au ya kulipia, wote wametoka shule kama hii. Nina uhakika mwaka huu 2024 kuelekea 2025 watakwenda zaidi ya watu 100 na wakiwepo na Matumbusi.
Wilaya hiyo ya Nanyumbu ambayo ni wilaya changa ndani ya mkoa wa Mtwara inahitaji jicho la kipekee kutoka kwa serikali, mashirika mbalimbali na hata mtu mmoja mmoja, huku akishirikiana na viongozi wa wilaya hiyo ili kuipandisha elimu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.